Hapa stesheni si tumefika kupiga stori na wadau. Tupo na Nasoro ambaye anatamba sana pamoja na Salumu. Sijui ni kwa nini, lakini wao wanatamba kwa sababu milioni 20 wanazo kibindoni, bao 4 safi katika uwanja wa Azam Complex. Lakini jana wana Simba bwana wamefanikiwa kuondoka na mabao matatu pale uwanja wa Kino Boys dhidi ya Tabora United. Wao wameanza mbilinge za ligi kuu soka Tanzania bara. Kwenu nyie mmekuwa na furaha zaidi kwa yale mabao manne. Mnatamba sana wana Simba wale ambao wanazungumza sijaona hapa. Mwali gani?
Sisi kwetu bwana tuko mujarabu, tuko vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja salama leo, tuko station hapa. Raha inaendelea kupatikana kupitia Yanga, lakini mbaya zaidi au tamu zaidi kupitia kwa Bwana Clatous Chota Chama, au sio mwanangu? Yani Chama anazidi kuonesha kwamba yeye kilema, yeye mzee, yeye babu. Kwa hiyo furaha yake yeye tunaona kwamba kumbe tuna uwezo wa kulea walemavu na wazee.
Young Africans.
Young Africans, naam.
Kwako Nasoro, hali yako vipi? Hali gani?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia watu wote wa stesheni leo kukutana wote hapa kwa usalama kabisa na uzima. Na pili tunafurahi kwa wenzetu jana wamepata hela ya mama.
15. 15.
Milioni 15 jana wamepata, wamefunga goli tatu.
Milioni 15 kivipi?
So wamefunga goli tatu na wao. Hoja wasikia juu kuna bado moja na wao wawe sawa na Yanga nao wapate milioni 20.
Hiyo sasa ni utaratibu wa ninyi mashabiki ndio mnafahamu kwa kuna fedha wamepata.
Wao wanajua wamepata hela nao. Ndio maana unaona kelele nyingi za jana zilikuwa na wao jana wamepata hela milioni 15 za mama.
Au kuwepo uwanjani, ulishuhudia mchezo kwenye luninga, ulitazama vipi Young Africans versus Vital'O? Dakika 45 za kipindi cha kwanza ulizitazamia vipi, na hata cha kipindi cha pili ambacho ndo kilizaa idadi kubwa ya mabao kulikoni kipindi cha kwanza?
Kwanza cha kwanza kuwashukuru wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi na kujipongeza sisi mashabiki kwa sababu wachezaji wetu wametugea furaha na sisi furaha ndio tumeizoea, kwa sababu sisi tabu hatujazoea. Mechi ya Vital'O kipindi cha kwanza ilikuwa mzuri kwa sababu walikaa nyuma kuzuia, ila kipindi cha pili pumzi zao zikakata kama kawaida, watu wakatia tairi za nani za baluni. Sisi tumeondoka zetu, tunawasubiri Benjamin Mkapa, kwa sababu sisi tunazungumza, sisi timu yetu kwa mwaka huu timu yetu tunaenda kuiangalia, inaenda nusu finali au finali.
Msemaji wa Vital'O mara baada ya kupokea bakora swala lile alilozungumza kung'atuka, akawa anatafuta kichaka cha kujifichia, lakini mashabiki wa Vital'O kutoka Burundi wanaizungumza Simba kulikoni Yanga licha ya kuwa imewafunga. Unadhani kwa nini?
Kila mtu na utashi wake. Mimi siwezi kuingilia utashi wa mtu kuitaja timu fulani kukosa kuitaja Yanga, kwa sababu wewe hata kama akaitaja hiyo timu nne kapigwa na nani?
Na Young Africans.
Sasa na tunakwambia tena, kutokana wana mdomo mdomo, wakija Benjamin dozi tunaongeza, kwa sababu sisi tunaangalia huyu apewe dozi gani, huyu apewe dozi gani, kwa sababu kwanza tunafurahi midomo imeanza kunyamaza, kuanza kunyamaza kwa sababu walianza kupigwa Kaizer Chiefs, wakasema mbovu, wakapigwa Azam, wakashindwa kuongea. Sawa, leo kaenda kupigwa Vital'O, goli hizo hizo zinafanana. Sasa kwa hiyo sisi hatuna shaka, ila na ule mdomo mdomo kuhusu Chama naona juzi kakata, huwezi kusikia tena mitaani kama mzee sijui mlemavu, shughuli imekwisha.
Imekwisha.
Kila
Kuna watu walikuwa wanabeza kusema kwamba ni mzee Chama.
hata hapa watu walikuwa wanaongea kuwa yule bwana anaenda kuchukua mafao yake. Sasa leo kaja juzi kaja kuonyesha kuwa yeye ni mtu mwingine hafai, maana kashacheza mechi moja klabu bingwa, assist moja, goli moja. Na wakati kuna mtu hao wamemsajili kijana na miaka midogo, anafikisha mechi ya 9 ana goli.
Simba amecheza mechi 9 na nini na Soro.
Piga hesabu kutoka Misri, piga hesabu kutoka Misri kuja Tanzania, Simba Day, ngao ya jamii, na mpaka jana mechi ya ngapi? Na kama akifikisha goli mbili na kuga 20,000 hapa hapa.
Goli mbili hajafikisha.
Si nimekwambia kama akafikisha goli mbili kijana alomsajili Chama mzee, kama akafikisha hata goli mbili nakupa hela sio wangu.
Huyo ni Ahoua au nani?
Wewe utajua wewe, nimekwambia kijana huyo alosajiliwa huyo kijana huyo kuja kuchukua nafasi ya Chama.
Kwa sababu Chama mzee kaletewa, imeletwa kiboko ya Chama. Au ulikuwa usikia hapa anaongelea shehe wangu kipindi cha usajili?
Si ndio nasema alikuwa Jean Charles Ahoua na ndio unayemzungumzia.
Ana goli ngapi?
Goli hana.
Chama na ngapi?
Kabingwa nalo moja.
Assist ngapi?
Moja.
Wewe uko na assist ngapi? Chama usifananishe na wachezaji wa porini.
Lakini hii inatokana na nini? Wachezaji mmekuwa mkiwalinganisha sana. Kipindi Chama yupo Simba, mlikuwa mkilinganisha na Stefan Kiazizi, akaja Pacome Zouzoua, lakini baadaye sijui majawabu yalipatikana wapi, lakini hivi sasa Clatous ameingia tena kwenye mfumo wa kufananishwa na wale wachezaji ambao wametua Simba Sports.
Sasa ukizungumzia Yanga, sisi tulikuwa tunamfananisha Chama na Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki alipita magoli ya Chama na assist za Chama.
Kwa nini?
Sawa? Wao wanaofananisha huyo mtu wao kampita Chama.
Mimi nakuuliza wewe ambaye umelinganisha hapa, sijawauliza wao kwa sababu sijasikia ukizungumza.
Na ndio maana nikakwambiaje, Chama tulikuwa tunamlinganisha sisi. Mtu tulikuwa tunamlinganisha na Chama alimzidi Chama. Ila wao mtu wanaomlinganisha na Chama hamfikii vyovyote vile. Hamna chochote anachomfikia.
Kwa hiyo kumbe wao ndo wanamlinganisha Chama na Ahoua, sio nyie ndo mnaolinganisha Clatous na Ahoua.
Piga makofi.
Piga makofi kwanza.
Piga makofi.
Piga makofi kwanza.
Piga makofi. Yaani umeweza kuamua jambo.
Piga makofi kwanza. Umeweza kuwapiga makofi kwanza.
Uko na akili. Wewe akili zimo.
Kwa hiyo mnaniingiza kwenye mfumo wenu.
Sio kwenye mfumo Jafeti. Tumekwambia Yanga imesajili wachezaji.
Maana kibao mnanigeuzia mimi sasa.
Sio Yanga sisi tumesajili wachezaji wakacheza klabu bingwa. Si hatujasajili watoto wakacheza mitashunta. Sio unaelewa?
Kuna watu wanashiriki UMITASHUMITA
Kuna watu sasa watoto wanacheza nini? Watoto wa shule wanacheza mitashunta.
na UMISETA pia huko.
Ndio wao.
Mpaka la goli hana wala sisi.
Kwa sababu mpaka leo wanakwambia bado wanatengeneza timu, wengine hawana goli hata assist.
Tumzungumzie Azam Football Club uwanjani, uwanja wake wa nyumbani versus APR. Umewatazama vipi? Mwenendo wao unaashiria dalili zozote za kuleta matumaini ya hatua nyingine zinazofuata huko mbele au nchecheme nchecheme? Tutegemee lolote jambo linaweza likawakuta.
Jana Azam wamecheza mechi, bahati nzuri mimi nimeiangalia vizuri sana. Ila kwa mimi nitakuwa tofauti na Watanzania wenzangu. Naiona mechi bado. Tena mechi bado sana. Kwa sababu hata ile penalti kwa mimi nina mashaka nayo. Kwa mimi wale. Sasa kama nyumbani goli lile moja, anaenda Rwanda. Na timu tumeiona, maana mpira hujachezwa chumbani, kila mtu timu kaiona. Wajiandae vizuri. Wakifanya masiara awamo. Kwa sababu hata ile goli lile, maana tunataka timu zetu sawa zifanye vizuri. Lakini sasa kidogo zipambane, kwa sababu kama nyumbani tayari ushaondoka na goli moja. Kwa hiyo wale na wao wanaenda kujipanga kwao. Ile penalti walivyopata wao hapa na wao wanaweza kupata kama ile. Kwa hiyo kwa mimi nawaomba uongozi wa Azam wakae wajipange, mradi timu zetu zipate kwenda mbele. Kwa ndugu zetu Coast, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shughuli imeisha.
Awali shughuli ndio imeisha.
Sasa usharuhusu goli tatu mwanangu, maneno haya.
Kwa hiyo ni bwana ametoa, bwana ametoa.
Ametoa.
Watalihimidi jina lake pale nyumbani, si ndio?
Nyumbani na kuja kuwakilisha tu pale hawapo. Kilichobakia hata Azam yenyewe mimi nina mashaka nao kwa sababu wanaenda kwa Kagame. Na ile timu ya Kagame yake mwenyewe ile. Hapo umemfunga goli moja. Kule kuna balaa zito. Tena wajiandae vizuri, kule kuna balaa zito. Si watu tushai kucheza nao wale. Kipindi hicho sisi tuna kina Ngoma, kina Shabani Kalaka Musoko. Balaa kule tuliliona kule. Angalau tupo nao karibu. Angalau tupo nao karibu, lakini balaa kule sisi tuliliona. Sasa ndugu yetu jana kapata goli chache. Yaani ni goli moja ni chache sana kwanza nyumbani. Yaani afadhali umekosa goli mbili. Bila, kwa sababu mpira wetu huu wa Kiafrika una mambo mengi sana mtu akicheza nyumbani. Ila kwa Yanga Afrika nayo tusisahau, kwa sababu wale tumecheza kwao Burundi, tumewapiga goli 4, wanakuja Benjamin Mkapa. Uwanja ndio umetanuka tofauti na ule Umebana kwa sababu watu wanaenda kutanua, maana tunataka hela ya mama ipatikane nyingi, maana baada mashindano ya Yanga ikishafika fainali kumaliza mashindano iwe tushafilisi serikali.
Hazina.
Maana hazina kule hela tuyote tayari tushachukua. Sababu maana mechi inayofuata lazima tukaendelea kuchukua, tunaweza kuchukua milioni 40, inawezekana.
Yaani 40 50 kwenye mchezo mmoja.
Kwa wale wanakuja Benjamini 40 au 50 inawezekana hiyo shehe wangu.
Unazungumzia kwenye game ya tarehe 24.
Si tunarudiana tena kwani hela imeisha?
Hela ipo.
Hela mama ipo.
Jitihada zenu tu kufunga.
Na hela itapatikana. Ila na wenzetu wajitahidi na hela wataendelea kupata. Sababu nao jana wamepata milioni 15, wajitahidi.
Hayo ni ya kwake anayoyazungumza. Nikuulize wewe Salum. Jana tumemshuhudia Stefan Kiazizi kwenye shughuli ya mnyama Lunyas. Kulikoni? Unadhani ni nini hasa kimempeleka kwenye game hiyo, lakini uliwatazama vipi wapinzani wako?
Ni vizuri, lakini ukumbuke Azizi alikuwa kama mtazamaji. Kwa hiyo hakwenda kama mchezaji, amekwenda kama mtazamaji kuangalia hao wanaofananishwa na wao wana uwezo gani mpaka sasa hivi. Maana tuliambiwa wanatengeneza timu, wanajenga timu, wanaendelea kujenga timu. Kwa hiyo amekwenda kuangalia nani kwanza beki yao nitengeneze mbinu gani mpya ya kuwapenya, nini kifanye, ndicho kufanya Azizi pale jana. Kwa hiyo kwa Azizi kwenda kuangalia Simba ikiwa inacheza na watoto wa Tabora wale ni sehemu ya yeye kufurahisha nafsi yake na kuongeza uwezo wa kufikiria siku ikitokea Oktoba 19. Yaani umenielewa vizuri? Kwa hiyo kwa nafasi nzuri sana.
Sheikh, ya mwezi wa 10 huu mwezi wa 8.
Usiogope. Kwa tuanze mwezi wa ngapi? Tuanze mwezi wa ngapi?
Kwa mwezi wa 8 wao.
Ilikuwa mwezi wa 8 ikapita, ikaisha maisha. Yatokea mejiri umeyaona. Mwezi wa 10 kesho kutwa kuna mwezi mmoja tu.
Kwa hiyo ameumia kukosa goli kwenye mchezo wa tarehe 8.
Mimi nafikiria sana sana. Ndio maana nitakuwa nini kilikuwa kikwazo kwangu. Kwa hiyo baada kuwasoma sasa kujua wapi nitapata, nini nitafanya tarehe 19. Jiandae, chukua kodi hiyo hapo. Na mazana Azizi. Achana na Azizi. Tunakwenda kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa Yanga ni mwendelezo. Huyo ni mwendelezo ambao Yanga tayari nao, na kila mmoja ambaye anakuja pale na akili mbovu kwamba aende akakompete na Yanga, huja anapata matatizo. Sisi tuliogopa sana yule msemaji wao alisema anataka kujiuzuru kazi. Sasa nikasema huyu jamaa huyu anataka kazi au hataki kazi? Kwa hiyo pale akasema wewe tukampelata kidogo tap kwanza. Lakini mimi anasema hivi mechi haijaisha. Jumamosi ana mpango kutoka goli 5. Kwa hiyo pale nafikiri barua zake za kuacha kazi zimeshaandaliwa tayari zote.
Alafu unajua yule jamaa anajua kuwa Yanga wanakunywa supu, kwa akasema Vital'O watawanywa supu Yanga Africa.
Kitambi chake anatuma beseni dogo. Anatuma msemaji wao beseni dogo. Kwa hiyo mtu wa supu wa kwanza yeye ndio kunywa supu. Tuliwaambia watu kutokunywa supu ya Simba, tuweza kunywa supu ya ng'ombe. Tukawa supu ya Simba, tuwe supu ya Piala. Kwa hiyo Jumamosi
Sasa APR unacheza naye wapi?
Vital'O. Umeelewa? Kwa hiyo supu yao ndio kunywa Jumamosi. Unajua utamu kizidi na wakati mwingine mambo yanakuwa hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo mama si shida yetu, mama tumfilisi. Lengo la Yanga msimu huu kumfilisi mama. Wale wenzetu wamechukua 15 jana. Sawa? Mdogo wao kachukua 5. Sisi tumechukua 20. Sawa, bahati mbaya 20. Sisi kama kufika msimu tunafunga msimu hapa huu. Basi mama 300 400 ishakatika. Kwa kibubu chake. Kwa hiyo mwandishi, nikwambie jambo moja tu kwamba Yanga pale ambapo tulishia msimu uliopita ndio msimu tunaendelea sasa hivi, na kila atakayetia mguu na sisi hatuna huruma naye.
Eh bana, mmetisha. Naruhusiwa kufunga, si ndio?
Bado.
Bado nini sasa?
Unafunga vipi?
Bado Wazalamu wanakuambiaje? Kunkomwanyani jiradi.
Yaani ukimpiga usimwangalie usoni. Wewe piga tu.
Kunkomanyani?
Jiradi.
Jiradi.
Maneno ya kwenu au ya Kisugu hayo?
Wao walisema ubaya ubwela, sasa imekuwa ubaya utamu.
Wale timu hawana.
Sio ubaya ubwela.
Kina nani?
Wale ndugu
Wao msemaji wao ubaya ubwela. Sio ushaelewa sijui. Sisi tunasema ubaya ulikuwa mtamu. Sijui ushaelewa sijui.
Ngoja kwanza.
Jafeti.
Salumu ndugu zangu.
Ndugu zako wale ndugu zako wale.
Ndugu zako wewe.
Mimi na ndugu mjini hapa. Mimi ndugu sina.
Ndugu zako jana
Wale ndugu zako wale waliocheza na Tabora. Wakachukua 15 ya mama jana ya Tabora ya ligi. Maana mama yule afanya ofa. Tunawaambia kama Tabora wamecheza mchezo ule wakiwa uwani kwao. Wao mpiga pasi wamecheza mpira position karibu 80.
Bwana usishangilie kwa Tabora.
Umeelewa?
Siku na moja Tabora wachezaji watano jana hawajacheza.
Ndio nawaambia Kuna Makambo yuko nje.
Hawajatimia, kuna Makambo, kuna Yakuba Soni. Kwa hiyo wale wameenda Muhimbili kwenda kupiga bomu Monchwari.
Hapo Yusufu nimeua. Sasa kazi wanayo. Tunachowaambia wakae tayari mkoa wa Milo, Yanga Afrika. Yanga mabingwa. Yanga yenye kila hadhi. Tunawaambia Chama ataendelea kuwatesa sana. Kwa ile.
Wacha tumsikie mzee Mtitu analipa.
Msikie Mtitu.
Sawa, ongea, lakini Kare nimekwambia jana Tabora wachezaji watano hawajatimiza vigezo, hawajacheza. Kwa hiyo umeenda kupiga bomu Monchwari.
Tuna kazi nao.
Muulize Mtitu ka screenshot msimamo, nataka nimuulize pale.